Hello, what's up? Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Rukwa Online TV? Ni siku nyingine nzuri, nipo katika bandari ya Kabwe, bandari kubwa kabisa ambayo ipo mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi. Bandari hii ipo katika ziwa Tanganyika. Leo hii stori kubwa naenda kukuonesha hapa ni namna ambavyo boti zinazofanya safari kwenye ziwa hili Tanganyika. Hizi boti za kawaida, sio boti za kisasa. Boti zinatumia injini kabisa, boti za mbao, lakini ni boti ambazo zinafanya safari za mara kwa mara kwenye ziwa Tanganyika. Naenda kukuonesha namna ambavyo huwa inatia nanga bandarini, namna wavuvi wanavyohangaika kuweza kuhakikisha imetulia kwenye bandari na kuweza kutua abiria ambao wanakuwa wamewatoa kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya ya Nkasi, maeneo mbalimbali ya visiwa vya ziwa Tanganyika vilivyo katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi. Karibu sana.
Nani wewe unaweza? Nioge mimi baharia.
Of course, lakini pia kama unavyoona kuna mwanamaji huyo amerukia ndani ya maji, amechukua kamba ya kwenda kufunga nje. Huwa inatokea mara moja moja, anayerusha na kamba ya nanga kwa ajili ya kuweza kufunga kando kando mwa bandari. Muda mwingine akakosea ikaangukia ndani ya maji sehemu ambapo, na kama unavyojua sehemu hii ndio yenye kina kirefu kuliko sehemu yoyote ziwani, sehemu ambayo meli hizi boti zinaweza kuhitimisha safari yake. Kwa hiyo ameruka, anaogelea, anachukua hiyo kamba ili kwenda kuifunga pembeni.
Ungeingia hivi utakufa sasa. Hata wameshaka wote haujui kwa bora inaelekeza. Kule kuna kamba. Kila kuna kamba hapa. Haya.
Naam, kwa wakati ujao nitaweza kukuonesha namna ambavyo boti ya kisasa hutia nanga kwenye bandari. Leo nilikuwa nakuonesha namna ambavyo boti ya kawaida hutia nanga, ila kwa wakati mwingine nitakuonesha namna ambavyo boti za kisasa zinavyotia nanga, ni muda gani zinatumia. Naomba comment yako hapo chini, unataka kuona kitu gani hasa hasa kinachohusiana na masuala ya maziwa au bahari. Asante, endelea kufuatilia Rukwa Online TV.